Unajua mpira siku zote unakutana na timu ambayo inatoka katika mkoa mwingine, tunakuta laza zinakuwa laza mbili. Dar es Salaam unajua kuna mpira wake na Mbeya kuna mpira wake. Mimi naamini kwa sababu nilikuwa kocha msaidizi wa Tanzania Prison kule, na jua vijana wa kule ni watu ambao wana stamina, ni watu ambao wana uvumilivu wa mazoezi, na hicho kitu nilikijua kabisa kwamba mpira utakuwa mgumu kwa mechi ya leo, kwa sababu ndio maana na mimi nikatengeneza mfumo wangu wa 4-4-2, lakini baada ya kuona kipindi cha kwanza umekwama, nikaamua kuongeza tena, nikasimamisha 4-4-2, lakini nikaingiza watu wengine ambao walikuwa na wepesi zaidi, na nadhani matokeo yao nimeyapata kutokana na watu walioingiza. Lakini hata hivyo hawa tuliocheza nao Itezi, mimi naweza nikasema timu kama hizi zinatakiwa ziendelezwe. Nimewapenda, wanacheza mpira vizuri, kwa sababu kufungwa 3-2 na Goms kutoka nyuma, wao walikuwa wanaongoza 2-1. Mimi naweza nikasema hii timu inatakiwa iendelezwe, ndio timu za kipaji kama hizi zinatakiwa ziendelezwe, kwa sababu kuna vijana ambao wanachipukia. Kama itakuwa wenyewe wanajielewa, mimi nadhani itafika mbali. Mimi Goms nimeshinda, nimeingia fainali, namsubiri mshindi wa kesho kati ya Misosi na Mnadani. Lakini kikubwa ni kwamba vijana wangu mimi naamini kwamba tutachukua ubingwa, kwa sababu hata wakati wetu tumekosa mechi na Misosi, ilitokea bahati mbaya tukipangwa, aligafilika katika kujiamini, basi akafanya kitu ambacho ni tofauti na mpira kidogo, basi katokea. Lakini hata hivyo Mungu tujalie, nashukuru ushindi.
Ulicheza na Msosi katika fainali ambayo imepita na mkafungwa na Msosi. Ungetamani kukutana naye tena ama unatazama kukutana na Mnadani kutoka Mwanza?
Mimi kwanza ni kikubwa nikwambie, namwombea sana Misosi apite, kwa sababu nasema Mnadani sio lika langu. Mimi naamini Mnadani mpira wao utakuwa kama nani Itezi. Wana mpira wa kufundishwa na mpira wa kucheza kabisa, na kwamba naamini kwamba tukikutana na Misosi tutakutana watu ambao wengi wamefundishwa mpira muda mrefu na wanajua mpira kitu gani kinachezwa mpira. Hawa ni watu ambao bado wako kama academy, wanacheza mpira wa academy, hawana uvumilivu sana. Lakini nasema mwendelezo wakaendelezwa kama Itezi, nao Mnadani nadhani watakuwa kama Itezi. Naamini kwamba Mnadani fainali nikicheza na Misosi ndio fainali itakuwa nzuri, kwa sababu zikikutana timu mbili tofauti ambazo zinakaa katika majimbo tofauti, Kinondoni na jimbo la Ukonga, itakuwa ladha nzuri. Tutakumbukia ile fainali ambayo ya Ndondo Cup ya Dar es Salaam, ili tuone mshindi alipatikana kihalali.